Haraja mimma qadaita. Muislamu wa kweli, Mwenyezi Mungu akisema na mtume wake anainua mikono juu. La yajidu fi anfusihim haraja, huwezi kukuta uzito. Mtume anasema msizini, watu wanazini. Usinywe pombe, watu wanakunywa pombe. Usile riba, watu wanakula. Hatani fitna, watu waache. Hatani chuki, watu hawachi. Hatani kugombana, watu hawachi. Wafuasi gani hawa mtume wa feki? Mtume sallallahu alayhi wasallam akishasema amesema, hakuna maelezo, maana anasema kwa amri ya Mungu. Tena akasema yusallimu tasliman, ukishasema unasarenda, wanainua mikono juu. Wako baadhi ya Waislamu umekataa kusarenda kuna kuzina, umekataa kusarenda kuna kupombe, umekataa kusarenda kuna koriba, umekataa kusarenda kwenye unafiki, umekataa kusarenda kwenye uongo, wizi, chuki, wamekataa kusarenda. Mtume anakataza, anasema sisi tutaendelea tu, halafu uende ukapate pepo ya aina gani hiyo? Picnic. Haya ndio maneno ya kuambiana mwezi huu wa kuzaliwa mtume wetu. Acha mambo ya chuki, mambo ya husda. Uislamu unasikia Muislamu mwenzio kapata magumu, unacheka, akome kwanza. Chenzi kabisa wewe. Uislamu gani sasa wewe? Uislamu wenzako akome, upate nini wewe? Na hii dunia utaipeleka wapi? Utaifanya nini wewe? Utaifanya nini dunia? Wewe ni nani? Utafanya nini katika hii dunia? Mungu anasema wayusallimu tasliman, watajisalimisha moja kwa moja. Hakuna ukishasema wewe mtume yote anafungua mdomo wake. Hii si dini ya mchezo bwana. Hii dini imekuja kuongoza watu kunako haki, kunako kweli, kunako usawa. Watu walikuwa wanaonewa, dini hii ndio imeleta usawa, dini ndio imeleta mapenzi. Kina mama hao walikuwa wanateswa tu, mtume ndiye kaja kuwatetea, mtume kaja kuwatetea mpaka wanyama. Halafu unapewa Qur'ani, wewe hutaki kusoma Qur'ani, hutaki kujua Qur'ani na nini? Hii dunia utaipeleka wapi? Ndugu zangu, mwezi huu ni kila mmoja ajitazame nafsi yake. Ni kweli yeye ni mfuasi wa mtume wa kweli? Anamwiga mtume kweli au ni maneno tu? Ni kweli maisha ya mtume ndio unataka hayo maisha yako? Unaumizwa kuishi maisha sio kwa maisha ya mtume sasa, namna alivyoishi na majirani, namna alivyoishi na watu wa dini zingine. Tumpende mtume wetu mapenzi ya kweli swalla salam. Tusimpende mapenzi ya kutoka kwenye nchi ya ulimi, tumpende mapenzi ya kutoka ndani ya nafsi zetu, kwa sababu huyu ni mtume wa Allah, na yale yote anatuletea ni rehma kwetu, na yale anatukataza hatuna faida nayo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.